Viongozi wa kidini kutoka kaunti sita za Pwani wamekongamana kwa mafunzo ya siku moja kuwaelimisha mbinu mbalimbali watakazozitumia kunufaika na miradi kutoka kwa serikali kuu na serikali za kaunti pamoja na taasisi zake ili wajiendeleze kimaendeleo. Bishop Paul Mwaura alieleza dhamira kuu ya kongamano hilo kuwahamasisha viongozi wa kidini kuja pamoja kwa minajili ya kujiendeleza kiuchumi zaidi.
Na tumekutana hapa na tukakutanisha pia viongozi katika maeneo mbalimbali katika kaunti zetu sita ili kuweza kuzungumza pamoja na kuwahamasisha jinsi opportunities zinaweza tokea kama ni KPA na jinsi wanaweza kuapply, na ndiyo sababu tumekuwa leo na KPA ili tuwahamasishe viongozi wetu, kwa sababu opportunities zingine zinapotokea tunakuta tu zimechukuliwa. Na sisi kama watu wa mkoa huu wa Mombasa au mkoa huu wa Pwani, maana tuko na kaunti sita ambazo zimewakilishwa hapa, na sisi kama viongozi wa dini tumeona ni vyema tuhamasishe watu wetu, viongozi wetu.
Naye SheikhAbUQatada amesema watatembea pamoja kwenye safari hii ili jamii inufaike na rasilimali zinazopatikana katika ukanda huu wa Pwani.
Ajenda kuu ilikuwa ni mwanzo vipi tutaweza kujumuika na kutembea kwa pamoja kama viongozi wa kidini na viongozi wenye ushawishi mashinani kwa ajili ya kutetea na kusaidia wananchi walioko mashinani kutokana na rasilimali mbalimbali, resources mbalimbali ambazo kwamba wana right ya kufaidika nazo kikatiba.
Said Mabruka, mmoja wa viongozi hawa wa kidini waliohudhuria kongamano hilo, aliweka wazi akieleza manufaa waliopata katika mafunzo haya ya siku moja.
Katika mojawapo wa ajenda ambazo iliyozungumzwa ni kuhusiana na masaili ya ajira, na hata tumekuwa na wawakilishi wa taasisi ambao waliokuwa na sisi hapa waliweza kuchanganua pia. Je, ni asilimia ngapi tunastahiki hata sisi katika yale maeneo yetu tunafaa tuweze kupewa katika hizo nafasi za ajira wakati nafasi zinapotokea. Kwa hiyo hii limekuwa ni mwamko kwa watu kuweza kufahamu. Na sisi tumeungana hapa kama wapwani, na ikiwa kuna nafasi ambazo zimetokea katika maeneo ambapo katika mchakato wote ule na nidhamu iliyopangwa ni asilimia 50 bakie katika ile sehemu, basi tutahakikisha tume advocate kama wapwani kuhakikisha kuwa asilimia 50 imefaidi wale watu wa maeneo yale ambapo ule mradi unapofanywa ama katika ile taasisi ambapo ajira zinapotangazwa.
Baada ya kongamano hili la viongozi hawa wa kidini kutoka kaunti sita hizi za Pwani, viongozi hawa sasa wanaamini kuwa serikali itawahusisha pakubwa zaidi katika mikakati ya wanaopanga katika maendeleo haswa katika eneo hili la Pwani, kwani wamesema wamechoka kupangwa, ndio maana leo wamejipanga kwa ajili ya safari kuhakikisha viongozi hawa pamoja na jamii inanufaika pakubwa kimaendeleo. Nikiripotia Al Haajar TV kutoka katika eneo hili la Liwaza, kaunti ya Mombasa, mimi ni Mohamed Atiba Abdallah.